Tunaimalizia weekend ama tunaimalizia wiki na tunaelekea kwenda kuianza wiki mpya, na tutakuwa pia na taarifa nyingine ambazo zitakuwa ni mpya. Frank Kamugisha, mwenyekiti wa kamati ya usajili kutokea ndani ya klabu ya soka ya Yanga, amethibitisha, amesema kwamba safari ya Yanga kwenda nchini China bado iko pale pale. Karibu sana, ingia kwenye orodha ya watu wengine ambao tayari wameshajiunga na sisi kwa kusubscribe na wanaendelea kuzipata taarifa hizi popote pale ambapo walipo kila siku na kila wakati. Sasa wacha nikwambie, ni ruksa kuweza kumkaribisha mwingine rafiki yako, mtu wako wa karibu pia mwambie asubscribe, na usitumie nguvu kubwa sana kwa ajili ya kuweza kumsimulia na kumwambia kwamba Yanga imefanya 1 2 3. Mwambie atufuatilie kupitia hapa Voice Kitaa TV kwa kusubscribe, ndiyo itakuwa tiketi ama visa. Na baada ya hapo ukikliki kwenye kengele pale, basi utakuwa unapata notification zote kila story ambapo zinakuwa zimechapishwa. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Hakuna kazi ngumu kama kuweza kumfurahisha kila mwanadamu. Sasa ngoja nikuambie taarifa ambazo tunazo na ripoti ambazo tunazo kuhusiana na kikosi cha Yanga, na nimepokea taarifa kutoka kwa mwenyekiti wa kamati ya usajili, namzungumzia Frank Kamugisha ambaye amethibitisha kuhusiana na safari ya kwenda nchini China. Naizungumzia safari ambayo Yanga wataenda nchini China. Frank Kamugisha, mwenyekiti wa kamati ya usajili na mashindano ndani ya Yanga, amesema kuwa mpango wa kuweka kambi nje ya nchi haujayeyuka. Kinachosubiriwa ni draw ya CAF kuweza kuchezeshwa kisha watakwea pipa. Kwa maana kwamba Yanga wanachokisubiria ni kuona kwamba CAF ikishatoa ratiba ya wao kwamba ni mechi zipi ambazo watacheza, kwa maana timu gani ambazo watakutana nazo kwenye CAF Champions League. Unafahamu wanashiriki kwa msimu huu, ndipo ambapo wataondoka kwenda nje ya nchi ama kwenda nchini China. Hiyo ni kwa mujibu ambavyo nimepokea taarifa hii kutoka kwa Frank Kamugisha. Huyu ni mwenyekiti wa kamati na usajili na mashindano ndani ya klabu hiyo. Yanga pia awali ambayo walikuwa wameshapanga kuweka kambi nje ya nchi na waliitaja China, ilikuwa kwenye mazungumzo ama ilikuwa ni kitu ambacho kinasubiriwa kwa ajili ya kuweza kuona timu hiyo ikielekea huko kwenye matayarisho ya msimu ujao. Na baada ya kukamilisha zoezi la usajili, kwa sasa wanaendelea na mazoezi pale mkoani Morogoro. Wacha ni mnukuu Kamugisha, anasema hivi: mpango wetu wa kwenda nje upo na tunachosubiri ni kuona ratiba ya CAF itakapotoka tujue tunacheza na timu gani, ndipo tuamue wapi tunakwenda kuweka kambi. Lengo kubwa ni kwenda kuweka kambi nchi itakayokuwa na hali ya hewa na nchi tutakayopangiwa na CAF baada ya draw kuweza kuchezeshwa. Hiyo ni taarifa ambayo nimekwambia nimeipokea ya Frank Kamugisha, mwenyekiti wa kamati ya usajili pamoja na mashindano kutokea ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Kwa hiyo kinachosubiriwa ndio hicho. Baada ya hapo ahadi ama ile tarajio la watu wengi walivyokuwa wakisubiria, basi tutaiona Yanga ikielekea nje ya nchi, lakini hiyo ni baada ya kuweza kujua ratiba ambayo watakuwa wanacheza ama mechi ambazo watakuwa wamepangiwa kwenye timu zile za CAF Champions League kwa msimu 2019 2020. Kwa hiyo washabiki pamoja na wapenzi wasikate tamaa, na hii itatokea ama itaendelea kama kawaida, kwa sababu ligi itaanza tarehe 23 ya mwezi wa 8, na ukipiga hesabu mpaka sasa hivi zimesalia siku kadhaa kuweza kukamilisha mwezi huu, na bado siku kama 9 hivi au sio zisizopungua siku 10 kwa ajili ya kuweza kukamilisha mwezi huu wa 8. Kwa hiyo huenda ikaenda kuweka kambi kama ambavyo tumeweza kupokea taarifa hii kutokea ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Basi endelea kubaki na sisi kwa kusubscribe na uweze kubonyeza alama ya kengele ili uwe unaweza kupata taarifa zote ama kupata notification kila ambapo tunakuwa tumeweza kuchapisha ama tunapokuwa tumeweka taarifa zetu kupitia hapa Voice Kitaa, kupitia hapa Voice Kitaa TV. Ruksa kuweza kumkaribisha mtu mwingine na umwambie bwana ajiunge na sisi kwa kusubscribe, na baada ya hapo atakuwa anazipata kila siku na kila wakati popote pale ambapo atakwepo. Nafahamu utakuwa una maoni na ushauri pia, unaweza kutuandikia hapo kwenye comment, na mimi kazi yangu itakuwa ni moja tu, kuja kuzipitia na kuzifanyia kazi kile ambacho utakuwa umeweza kukiandika. Hakuna kazi ngumu kama kuweza kumfurahisha kila mwanadamu, na kutakia maandalizi mema ya wiki mpya. Nazungumzia wiki itakayoanza siku ya Jumatatu. Wakati ulio mwema, tukutane tena siku ya Jumatatu.